Jana tuliishia kwenye waqala sallallahu alayhi wasallam, man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Hadithi iliyopokelewa na At-Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kharaja fi talabi alilmi, mwenye kutoka katika kutafuta elimu, fahuwa fi sabili, mwenye kutoka yani akaenda kutafuta elimu, fahuwa fi sabilillahi, huyo yupo katika sabilillah, kuipigania kuitetea dini ya Mungu, hata yarjia, mpaka arejee. Huhesabiwa yupo katika sabilillah mpaka atakaporejea kutoka katika safari yake hiyo ya kutafuta elimu. Rawahu Tirmidhi. Waqala, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man ghada yuridu alilma yata'allamuhu lillahi fataha Allahu lahu baban ila aljanna wa farshat lahu almalaikatu aknafaha wa sallat alayhi almalaikatu samawat wa hitanu albahr walil'alimi min alfadli ala al'abidi kalqamar laylata albadri ala asghar kawkabi fi as-samai. Hadithi ndefu kabisa, asema alhadith, maana yake endelea, hadithi bado ni ndefu inaendelea, lakini yeye kanukuu mpaka hapa, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ghada yuridu alilma, mwenye kutoka akiwa anaikusudia elimu, yataallamuhu lillahi, atakayojifunza kwa ajili ya Mungu, fataha Allahu lahu baban ila aljanna, atafungua Mwenyezi Mungu kwake yeye mlango kwenda peponi. Wa farashat lahu almalaikatu aknafaha, na watatandika kwa ajili yake malaika aknafaha, pambizo za mbawa zao, kwa maana malaika watatawanya mbawa zao kumfunika mtu aliyekwenda kuitafuta ilmu. Wasallat alayhi almalaikatu as-samawati, na watataka rehma zishuke juu yake malaika wa mbinguni, wa hitanu albahar, na samaki wa baharini. Walilalimi min alfadli ala alabidi, na ana msomi fadla, ubora juu ya mwenye kufanya ibada, yani mwenye kufanya ibada tu ambaye si msomi, kalqamari lailatal badri, ubora wake asema kalqamari lailatal badri ni kama mfano wa mwezi wa siku ya Badri, lailatal badri, usiku wa Badri. Lailatal badri ni mwezi 14 katika kila mwezi. Ala asghar kaukabi fi sama, tena ukaulinganisha mwezi huo lailatal badri na asghar kaukabi, ndogo zaidi ya nyota, fi samai, katika mbingu. Yani tafuta nyota ambayo ni ndogo sana, alafu ilinganisha na huo mwezi jinsi unavyowaka kwenye mwezi 14, kwa sababu pale unakuwa ni mwezi kamili. Basi hivyo ndivyo ambavyo huyo alimu anavyofanana akilinganishwa na mtu anayefanya ibada tu ambaye si alimu. Rawahu Abu Dauda, amepokea hadithi hii Abu Dauda wa Tirmidhi na Tirmidhi wa ghairuhuma, na wasiokuwa hao katika wapokezi. Fayambaghi alhuduru ila majlis alilmi, kwa hivyo inatakikanwa kuhudhuria katika majlis alilmi, katika kikao cha ilmu, ibtighaa mardatillah, hali ya kutaka radhi za Mungu, hususan majalisi alwa'dh, hasa hasa vikao vya mawaidha, liannaha, kwa sababu vikao hivyo, turaqiqu ghashaa alqulub, vinalainisha mfuniko wa moyo au kifuniko cha moyo, alladhi, ambacho alaiha bisababi dhunubi, kipo juu ya huo moyo au kipo juu ya hizo nyoyo. Alqulub ni nyoyo nyingi, jamu, kipo juu ya hizo nyoyo, bisababi dhunubi, kwa sababu ya madhambi. Wayambaghi likulli mu'minin, na inatakikana kwa kila muumini, alla yastahiya min as-su'al, asione haya kuuliza, asione aibu kuuliza muumini. Hivi ndivyo anavyotakiwa awe muumini, awe na tabia ya kutokuona aibu kuuliza, lakini si kuuliza tu, wa murajaati ulamai min as-su'al wa murajaati ulamai, na kuwarejea wanawazuoni, hususan fil aqaidi, hasa hasa katika aqida, katika mambo ya itikadi.
Liyakuna ala basiratin, ili awe juu ya utambuzi, fi dinihi, katika dini yake, maana ili aweze kufahamu mambo katika dini yake. Wa yaqinin, ala basiratin wa yaqinin tamin, na awe katika yaqini yenye kutimia, min aqaidihi, katika akida zake. Fa innahu idha mata, kwa sababu hakika huyo muumini idha mata, pindi akifa, wudi'a fil qabri, wa wudi'a fil qabri, na akawekwa katika kaburi, wasalahu munkarun wa nakirun, na akamuuliza yeye munkarun na nakirun, anillahi wa anir rusul, akamuuliza kutokana na Mungu, wa anir rusuli, na mitumi, wa ghairu dhalika, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Yantiqu biman tawa alayhi qalbuhu, anatamka huyo muumini kwa kile ambacho umekusanya juu yake moyo wake, biduni ziyadatin wala nuqsan, pasina kuzidisha wala kupunguza. Kwa maana muumini atakapowekwa katika kaburi akakutana na malaika wawili Munkarin na Nakir, hawa malaika ambao ndani ya kaburi hilo utakutana nao watakuuliza maswali hao. Sasa muumini akiulizwa kutokana na habari za Mungu, akaulizwa habari za Mungu na mitume na yasiyokuwa hayo katika atakayoulizwa, basi atatamka kile ambacho umekusanya moyo wake pasina kupunguza katika hivyo ambavyo moyo wake umekusanya, na pasina kuzidisha katika yale ambayo moyo wake umekusanya. Li'annahu fi dhalika almahal la yutraku kama kana fi dunya yatakallamu bima laysa fi qalbi. Li'annahu, kwa sababu huyo anayeulizwa huyo mu'min, fi dhalika almahal, au li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, fi dhalika almahal, katika mahala hapo kaburini hapo, la yutraku kama kana fi dunya, haachwi kama alivyokuwa katika dunia. La yutraku, haachwi, kama kana fi dunya, haachwi kama alivyokuwa katika dunia. Yatakallamu bima laysa fi qalbihi, anazungumza jambo ambalo halipo kwenye moyo wake. Anazungumza, yatakallamu, anazungumza bima, kwa lile ambalo laysa fi qalbihi, halipo katika moyo wake. Kwa maana duniani mtu aweza kuzungumza kitu moyoni hakipo kile anachokisema, lakini sio pale kabrini. Mtu akifika pale akikutana na munkarun na nakirun, hatoulizwa jambo akajibu kiujanja ujanja, maana akatamka kitu ambacho hakipo kwenye moyo wake, bali automatically anatamka kitu ambacho kipo katika moyo wake. Bal in kana aliman bilhaqi yuntiquhu Allah bih, bali akiwa ni mjuzi wa haki basi atamtamkisha yeye Mwenyezi Mungu bihi hilo, kwa hiyo haki ambayo yuko nayo. Wa in kana shakkan fi shay'in min qawaid dinihi, na akiwa ni mwenye kutia shaka katika kitu chochote, min qawaid dinihi, katika misingi ya dini yake. Wa in kana shakkan fi shay'in min qawaid dinihi, na ikiwa au akiwa ni mwenye kutia shaka, mtu akiwa ni mwenye kutia shaka katika kitu chochote, min qawaid dinihi, katika misingi ya dini yake, ghairu alimin bihi, hali ya kuwa si mwenye kujua hicho ambacho akitilia shaka hakijui. Qala la adri, atasema sijui. Qala, atasema la adri, sijui. Wal iyadhu billahi ta'ala, na tutataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, kwamba Mungu atukinge na kuto kujua mambo ambayo tutatakiwa kuyajua, lazima tuyajue, alafu hatujui. Hii kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na hali hii, ni hali mbaya sana. Wa bihadha yu'lamu anna kulla man lam yujahid nafsahu yu'lamu. Wa bihadha, na kwa sababu hii yu'lamu, yajulikana, yafahamikwa, anna kulla man, kwamba kila ambaye lam yujahid nafsahu, hakuilazimisha nafsi yake, yule ambaye hakuitia jihadini nafsi yake, hakuipinda nafsi yake, liyataallama ilma al-iman wal-islam, ili ajifunze elimu ya imani na Uislamu, yamutu ala shakkin minhuma, anakufa juu ya kuwa na shaka na mambo mawili hayo. Mtu ambaye lam yujahid, hakujipinda katika, hakuipinda nafsi yake, hakujituma, hakujibidiisha katika kutafuta elimu ya imani, kujua imani, kujua Uislamu, mtu huyo anakufa akiwa na shaka na kitu kinachoitwa imani. Mtu huyo anakufa na shaka na kitu kinachoitwa Uislamu, anakuwa na shaka navyo.
Waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu atukinge na kuwa na hali hii ya kutokujua kitu katika imani, kutokujua kitu katika Uislamu, au kutokujua Uislamu. Kutokujua Uislamu ni nini? Kutokujua imani ni nini? Hali inayopelekea mtu anakufa akiwa na shaka na mawili hayo. Mwenyezi Mungu atukinge na hali hii. Tena anakuwa katika hiyo hali hiyo, wala yashuru, na hali yeye hajui, na hali yeye hajui chochote, hajui kwamba yani kwamba kuto kujua imani na kuto kujua Uislamu basi kunampelekea anaweza kufa na hali akiwa anashaka na vitu hivyo. Wahina idhin yakunu min alladhina la nura lahum, na wakati huo basi atakuwa ni katika wale ambao la nura lahum, hapana nuru kwa wao. Yauma yas'a nuruhum, yauma yas'a nuru ahli al-iman, siku ambayo itakwenda nuru ya watu wa iman, wal iqan, na watu wa yakini, baina aidihim, mbele zao, wa biaimanihim, yani nuru ni kiumbe ambacho kiumbe hicho kitakwenda mpaka mbele ya watu wa imani na yakini. Anasema baina aidihim, mbele zao, wa biaimanihim, na kuumeni kwao. Wa nuru hiyo itakwenda, fayaqulu mustaghithan, wakati huo huyo mtu sasa ambaye huyo yasema mwenye shaka huyo na imani na alislam, kwa sababu hakuwa na maarifa na vitu hivyo, basi wakati huo ndio wakati ambao mtu huyo atasema mustaghithan, hali yakuwa ni mwenye kutaka uokovu, ni mwenye kutaka msaada, mutalahifan, hali ya kuwa ni mwenye kuhuzunika, atasema undhuruna, undhuruna naktabis min nurikum, tutazameni ili tupate nuru, tupate mwanga kutokana na nuru zenu. Fala yajid mujiban, wala hatompata mwenye kujibu, wala mughaithan, wala mwenye kutoa msaada. Wadhalika anna kulla wahidin yakunu nuruhu fil qiyama ala qadri ma'rifatihi, na hilo ni kwa sababu anna kulla wahidin, kwamba kila mmoja, yakunu nuruhu, itakuwa nuru yake, fil qiyama, katika siku ya qiyama, ala qadri ma'rifatihi, juu ya kiwango cha maarifa yake, maarifatihi billahi wa rasulihi wa malaikatihi, juu ya kiwango cha maarifa yake ya kumjua Mungu na mitume na malaika. Wama wajaba min alaqaidi, na wama wajaba min alaqaidi, na yale yaliyopasa katika itikadi, wa taati, na taa. Illa nura fi irsati alqiyama illa nuru aliman wa taat, kwa vile hakutokuwa na nuru katika viwanja vya siku ya kiyama ila isipokuwa nuru ya imani na taa, allati iktasabat fi dunya, uktusibat fi dunya, ambavyo vimechumwa katika dunia, biistimali alalati albadania, kwa sababu ya kutumia alati badania, kwa sababu ya kutumia ala za mwili, viungo vya mwili. Alati badania maana yake viungo vya mwili. Walquwa ruhania, na nguvu ya kiroho, na nguvu za kimaana au nguvu za kiroho. Faman lam yaktasib fi dunya shay'an min almaarif ad-diniya, mtu yoyote ambaye hakuchuma katika dunia kitu chochote katika elimu ya dunia, yabqa katika min almaarif ad-diniya, sio ya dunia, afwan, min almaarif ad-diniya. Faman lam yaktasib, mtu yoyote ambaye hakuchuma fi dunia, katika dunia, shay'an, kitu chochote, min almaarif ad-diniya, katika elimu ya dini, yabqa yawm alqiyama, atabaki siku ya kiyama, fi dhulmatin, katika giza, bila nurin, katika giza pasi na nuru, katika giza ambalo ndani yake hakuna nuru yoyote. Wayadullu lidhalika, na inafahamisha kwa hilo maruya fil athar, au kinafahamisha kwa hilo kile kilichopokelewa fil athar, katika athar, an Abi Umama, kutoka kwa Abi Umama, annahu qala, kwamba yeye alisema, yughsha an-nasu yawm al-qiyama, nasema yughsha an-nasa, yughshi an-nasa yawm al-qiyamati dhulmatun shadidatun, litawafunika watu siku ya kiyama, litawafunika watu siku ya kiyama dhulmatun shadidatun, giza kubwa. Thumma yuqsamu an-nuru, Kisha itagawanywa nuru, kutakuwa na giza kubwa, kisha baada ya giza hilo itagawanywa nuru bainahum, kati yao. Fayu'ta kullu mu'minin biqadari ilmihi billahi ta'ala, na atapewa kila muumini kwa kiwango chake cha kumjua Mwenyezi Mungu. Fayu'ta kullu mu'minin biqadari ilmihi billahi ta'ala wa amalihi lah, atapewa kila muumini kwa kiwango ambacho biqadari ilmihi billahi, kwa kiwango cha kumjua kwake Mwenyezi Mungu Ta'ala aliyekuwa ametukuka, wa ilmihi lahu wa amalihi lahu, na matendo yake kwa ajili ya Mungu. Wa yutraku alkafiruna, na wataachwa makafiri, walmunafiquna, na wanafiki, fi dhulmatin, katika giza, la yu'tayani shay'an, la yu'tayani shay'an min an-nur, hawatopewa wawili hao, hawatopewa kitu chochote, shay'an, hawatopewa kitu chochote min an-nur, katika nuru. Maana yake hawa wawili ni wanaokusudiwa hapo ni makafiri na munafiquna, watabaki katika giza. La yu'tayani shay'an min an-nur, hawatopewa kitu chochote kutokana na nur. Bali yuhalu bainahum wa baina almu'minin, bali patapambanuliwa kati yao, wa baina almu'minina, na kati ya waumini, bi ayudraba bainahum bisurin, kwa kupigwa kati yao ukuta, duna jisri jahannam, ambao utakuwa pembezoni mwa jisri jahannam, kwa maana kati ya jahannam na kati ya walipo waumini kutakuwa na ukuta ambao huo ukuta utakuwa unawatenganisha hao. Naam, nadhani mpaka kufika hapa kutokana na muda wetu kwa umekwenda. Kwa darasa yetu kwa leo ishie hapa, tutakuja kuendelea hapa. Walmunafiquna humushakuna almurtabuna fi dinihim. Tuje tuanzie hapo kwenye walmunafiqun. Bado tuko katika mlango ule ule, mlango wa muqaddima fi fadl ta'limi alilmi wa istima'ihi, tukiwa tunaelezea ubora wa ilmu, fadli za ilmu na ubora wa mtu kusikiliza elimu, ubora wa ilmu na mtu kusikiliza ilmu. Na nadhani inshallah kesho Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukamaliza mlango huu. Kwa hivyo darsa hii tuzingatie sana yaliyozungumzwa humo, ni mambo yanayohusiana na fadhila tunazozipata tunapokuwa katika darsa. Ima unatoa darsa hiyo au unasikiliza darsa hiyo, fadhila, faida unazopata ni nyingi mno na ni kubwa mno. Na haya Sheikh huyu kama alivyoeleza mwenye kitabu hiki Sheikh Muhammad Amin al-Kurdi ameyazungumza haya kwa lengo kwamba yaweze haya ndio ya kushughulisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mambo ya khair, kusikiliza darsa, kutoa darsa na kadhalika, kinyume na kushughulika na mambo mengine ambayo kwamba ni yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Hii ni fursa ya kuchuma.